Hii ni Dr. Online. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini na ubonyeze pia kitufe chenye alama ya kengele ili unakuwa wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali ya afya kutoka hapa katika mtandao wetu wa YouTube. Na leo nataka tuzungumzie kuhusiana na swala la ugumba, yani infertility. Na hapa sana sana nitaongelea kwa wanandoa ambao wameshaishi kwenye ndoa kwa zaidi ya mwaka mmoja na wameshindwa kupata ujauzito. Sababu hasa huwa ni nini? Na kama tunavyojua jamii yetu inawapa sana huu mzigo wa dada au wa mama kwamba wao ndio wanashindwa kupata ujauzito, lakini hii inaweza kuwa pia ni sababu ya mwanaume. Kwa hiyo tusiegemee upande mmoja. Kwa hiyo hapa nitakufundisha aina za ugumba. Kuna aina za ugumba mbili. Tuna primary infertility kwa kitaalamu, lakini pia tuna secondary infertility. Lakini tuachane na hayo. Mimi nataka nikupe sababu ni kwa nini ujauzito huwa unashindwa kutokea kwa ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo inaweza kuwa ni sababu aidha ni ya mwanaume au ni sababu ya mwanamke. Tuanze na sababu za mwanaume. Kwa nini mwanaume anashindwa kumpa mke au mchumba wake au nani, lakini watu ambao wapo kwenye ndoa kwa zaidi ya mwaka mmoja wanashindwa kupata mtoto? Sababu ya kwanza ni sababu ya kutokuwa na nguvu za kiume. Hiyo ni sababu inaweza kupelekea asiweze kumpatia mwanamke ujauzito. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na hili sio ugonjwa, ni tatizo ambalo unaweza kuanza kumwona daktari akakupatia ushauri na utaweza kulisolve kabisa na utaweza kurejea katika hali yako. Lakini pia kuna sababu nyingine ya pili inayopelekea mwanaume asiweze kumpatia mwanamke ujauzito, ni sababu ya kuwa na mbegu ambazo sio bora, mbegu ambazo haziwezi kurutubisha mayai ya kike. Na hii mara nyingi hupelekewa na masuala ya kuvuta sigara, masuala ya kuvuta pombe, masuala ya kutumia madawa ya kulevya mfano mirungi. Lakini pia kuna sababu nyingine hapa ni mazingira, swala la mazingira. Kwa mfano korodani zinapokaa katika joto inaweza kupelekea pia mwanaume kushindwa kumpatia mwanamke ujauzito. Sababu nyingine mwanaume anashindwa kumpatia ujauzito ni sababu ya kutotambua siku za hatari za mwanamke. Kwa hiyo nimekutajia sababu za kwa nini wanaume wanashindwa kuwapatia wanawake ujauzito. Kwa hiyo twende tuangalie ni kwa nini wanawake wanashindwa kupata ujauzito. Sababu ya kwanza ya kwa nini wanawake wanashindwa kupata ujauzito ni sababu ya mfumo wa homoni. Homoni zinaweza kuwa hazijakaa sawa, hazijabalance. Kwa hiyo unaweza kumuona daktari na mkaweza kusolve hili tatizo. Lakini pia sababu nyingine ya pili ni sababu ya kuwepo na matatizo katika via uzazi. Mfano uwepo wa uvimbe au uvimbe zaidi ya mmoja inaweza kuwa pia ni sababu ya wanawake kushindwa kupata ujauzito. Sababu nyingine ni sababu ya mirija kuziba, na mara nyingi hilo inakuwa tatizo pale mirija inapoziba yote. Kama wote tunavyojua kwamba mimba huwa inaenda kutunga kwenye mirija ya fallopian. Kwa hiyo ikitokea mirija imeziba, ina maana tayari mwanamke huyu hawezi kupata ujauzito. Sababu nyingine ni kwa mfano kama mwanamke amewahi kupitia katika matibabu ya saratani na aidha katika dawa au kutumia x-ray, katika vipimo alitumia x-ray, umeona. Kwa hiyo muunganiko wa hivi vitu unaweza kusababisha mwanamke akashindwa kupata ujauzito. Hii ni Dr. Online. Masuala mengine mazuri mazuri ya afya, kama hujaelewa kipindi hiki kwa urefu, unataka kuelewa, aidha kuna kitu labda nimekisahau kukielezea, niulize WhatsApp, nitakufundisha vizuri na utaweza kuelewa. Lakini kitu cha msingi, nenda hospitali, pata matibabu, then uweze kuendelea na maisha yako vizuri. Kama bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza hapo maneno mekundu na ubonyeze kitufe chenye alama kengele. Lakini pia ni cheki WhatsApp 0752877253. Facebook nenda search Dr. Online utatukuta. Instagram ni Godlove Godwin utanipata. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki.